Kuwafunza kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia tena kuhusu mapenzi ya mwanadamu na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya mwanadamu na mapenzi ya Mungu hayaambatani. Tunaelewa hivyo? Tunaelewa hivyo, si ndio? Mapenzi ya mwanadamu na mapenzi ya Mungu hayafanyi nini? Hayaambatani kabisa, yako mbali sana. Na ndio maana unaona watu wengi sana wanateseka kwa sababu wanatumainia mapenzi yao. Mnaelewa vizuri? Wanatumainia mapenzi yao, mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona hata wengine wanadharau wengine kwa sababu wanatumia mapenzi yake. Wengine wanatusi wengine, wanawadharau na kuonea wivu kwa sababu wanatumia mapenzi yao. Anayetumia mapenzi ya Mungu hana madharau. Anayetumia mapenzi ya Mungu hana wivu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona wengi tunakaa tu hivyo kwa sababu hatubarikiwi, hatupokei baraka kwa sababu mapenzi ya mwanadamu hayawezi yakamfaidisha. Tuingie katika neno la Bwana, kitabu ya Mathayo 16 verse 21 to 24. Kitabu ya Mathayo 16, Mathayo 16. Mathayo 16 mstari wa 21. Na tusome haraka haraka. Inasema hivi: Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee wakuu wa makuhani na waandishi, na kuwa na siku ya kuwaua siku ya tatu na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Tuendelee. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, "Hasha Bwana, hayo hayatakupata." Akageuka akamwambia Petro, "Nenda nyuma yangu Shetani, kikwazo kwangu, huu kikwazo kwangu, maana huyawezi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu." Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Petro aliambiwa hayawezi yaliyo ya Mungu, lakini anayaweza yaliyo ya wanadamu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini Petro aliambiwa na Yesu, "Huyawezi yaliyo ya Mungu, lakini unayaweza yaliyo ya wanadamu," si ndio? Haya, Yesu, nisikize ndio nikuambie anza, kwa sababu umekataa kunipea anza. Yesu alikuja kwa sababu ya Yesu alitumwa na nani? Eh? Oh. Yesu alitumwa na nani? Sema kwa sauti nisikie. Yesu alitumwa na? Kwa hivyo alikuwa anafanya mapenzi ya? Eh?
Ya Mungu.
Mapenzi ya?
Ya Mungu.
Kwa hivyo alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Petro naye alikuwa anafanya mapenzi ya? Eh? Petro alikuwa anafanya mapenzi ya nani? Si maandiko imesema? Maandiko imesema Yesu akamwambia, "Unayaweza yaliyo ya wanadamu, lakini huyawezi yaliyo ya Kwa hivyo rudi nyuma yangu, Shetani.
Mungu. Shetani.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa nini aliitwa Shetani? Aliitwa Shetani kwa sababu ya kupinga maneno ya Yesu. Kwa sababu Shetani ni mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimwambia, "Hauwezi yaliyo Ya Mungu, lakini unayaweza yaliyo ya mwanadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Petro mawazo yake yalikuwa na undunia ndani, yalikuwa na uwanadamu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yake, yeye alikuwa anawaza mambo ya dunia, yeye alikuwa anawaza vitu za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Panga ni ya mbinguni ama ni ya dunia? Panga, kisu, panga, panga ni ya mbinguni ama ni ya dunia?
Ya dunia.
Ni ya?
Dunia.
Ni ya Yesu alikuwa na panga, eh?
dunia.
Yesu hakuwa na panga, si ndio? Lakini alikuwa na silaha, si ndio? Na alikuwa amelindwa, si ndio? Lakini Petro alifanya kazi na nini? Na panga. Kwa hivyo Petro alikuwa anafanya ya nini? Mapenzi ya Ya mwanadamu.
mwanadamu.
Yesu naye alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu. Unaona sasa kuna tofauti kubwa ya mapenzi ya mwanadamu na mapenzi ya Mungu. Sijui kama tuko pamoja. Hizo ni swali rahisi. Nataka kusikia kila mtu akiongea ndio nijue kuna kitu nashika. Bwana Yesu asifiwe. Petro alichukua panga akakata mtu sikio ikaanguka, si ndio? Na ingewezekana angemkata hata hiyo ingine, si ndio? Kwa sababu yeye mapenzi yake na mawazo yake na kazi zake ni za mwanadamu. Tunaelewana? Lakini Yesu kwa sababu mapenzi yake ni ya Mungu, akachukua, mapenzi yake si kama ya mwanadamu, akachukua lile sikio na akarudisha na ikakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. So mapenzi yako na mapenzi ya Mungu zinaambatana. Nimekupea example mzuri. Zinaambatana? Eh? Zinaambatana? Haziambatani. Kwa hivyo Yesu aliwaambia nini? Ninaenda mahali fulani na ninakaa huko siku 3 na ninahubiri huko siku 3, lakini baada ya siku 3 nitashikwa na nitateswa na nitapata mateso mingi. Lakini ilikuwa hivyo? Ilikuwa Yesu akuje ateseke, si ndio? Eh? We, tuko wapi? Si ilikuwa Yesu akuje ateseke ndio tusamehewe? Si ilikuwa Yesu akuje ateswe, awekwe msalabani, amwage damu, ioshe dhambi? Si ilikuwa hivyo? Eh? Lakini mbona Petro alimwambia hapana, isikuwe hivyo? Na Mungu alisema amepeana Yesu kama kondoo ya kuchinjwa ndio aondoe dhambi ulimwengu kupitia mateso na kusulubishwa na kumwaga damu. Petro naye akamwambia isikuwe, isikuwe Isikuwe hivyo.
hivyo.
Na Mungu alisema itakuwa. Petro alishindana na
Mungu.
Hatuko pamoja? Petro alishindana na Petro alishindana na Na Mungu.
Mungu. Mungu.
Lakini Petro alikuwa na mawazo ya Mwanadamu.
mwanadamu.
Lakini Mungu akitumana hakuwa na mawazo ya mwanadamu, bali Mungu alikuwa na mawazo ya Mungu. Alikuwa anawaza kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo Petro alikuwa na mawazo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna vile wangepelekana, hakuna vile wangeelewanwa, hakuna vile wangeendeshana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akamwambia Petro, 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 akamuuliza, nimekuita mara ngapi? Akamwambia mara tatu. Akamwambia, utanikana mara ngapi? Utanikana mara ngapi? Petro kwa sababu ya wanadamu na mawazo yake yako na ubinadamu na wanadamu, akaruka akamwambia nini? Hapana, Sitakukana na hata mahali utaenda tutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata mahali utaenda tutafanya nini? Na sitakukana. Na Petro akakasirika. Akamuuliza Petro, unakasirika kwa nini? Akamwambia, huu muda wote tumekaa na wewe, umekuja kuniambia leo nitakukana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si Yesu alikuwa anajua chenye anamaanisha? Si Yesu alikuwa anajua Petro atamkana? Kwa sababu Petro anafanya mapenzi ya mwanadamu na Yesu anafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo unapokuwa unafanya mapenzi ya Mungu unafunuliwa yatakayofanya nini? Tuko pamoja kweli? Unafunuliwa yatakayokuja. Unapokuwa unafanya mapenzi ya Mungu, wewe si wa kawaida, wewe si kama wengine, kwa sababu unapokuwa unafanya mapenzi ya Mungu hakuna chochote utafanya kikose kufanikiwa, kwa maana unafanya mapenzi ya Mungu. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Na ndio maana unaona tunateseka katika hii dunia, kwa sababu tunafanya mapenzi yetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuacha kanisa unaacha, kwa sababu ni mapenzi yako, hakuna mapenzi ya Mungu. Lakini mapenzi ya Mungu inasema usikose kanisa. Unaona uko tofauti kubwa, uko na tofauti na mapenzi ya Mungu, si ndio? Eh? Ukitaka kuchelewa, ukitaka kulala mpaka uchelewe, unalala na unachelewa kwa sababu ni mapenzi yako. Hiyo ni mapenzi ya Mungu ama ni mapenzi yako? Eh? Ni mapenzi yako, si ndio? Hiyo mapenzi yako unapata nini? Faida gani? Niambie. Umelala vile ulikuwa unataka, umefika saa 4, umeoga, umefika kanisani saa 5. Bwana Yesu asifiwe. Umepata? Umepata, tumeomba vizuri, tumebakisha tu neno ama kuimba. Unakuja tunaimba, tunahubiri neno, tunaenda. Umepokea maombi? Eh? Mapenzi ya mwanadamu ni ya kumsumbua tu. Mapenzi ya mwanadamu ni ya kuteseka tu. Mpaka ile siku utafanya mapenzi ya Mungu, ndio siku utasaidika, ndio siku utapokea mshahara, ndio siku utapokea neema, ndio siku utapokea amani, ndio siku utaishi vizuri. Ukijua siri ya kufanya mapenzi ya Mungu, umeishi vizuri. Lakini kama kila wakati ni mapenzi yako, kila wakati unatumaini akili yako, kila wakati unatumaini akili yako ulio nayo, haiwezi ikakusaidia hata kidogo. Haiwezi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi, akili yako haiwezi, bila Mungu haiwezi. Na ndio maana unaona tunahangaika, unaona tunateseka, tunaishi na shinda kwa sababu ya kutumia mapenzi yetu. Pasipo kutumia mapenzi ya Mungu hatuna faida yeyote, hatuna faida kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Tuingie katika kitabu ya Luke 5 verse 1. Luka Mtakatifu. Kila mtu ako hapo? Kila mtu ako hapo? Luka Mtakatifu. Haya, tusome. Ikawa makutano walipomzonga, wakilisikiza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, aketi. Akaketi, akawafundisha makutano hali chomboni.
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, "Tweka mpaka kilindini, mukashushe nyavu zenu, muvue samaki." Simoni akamjibu akamwambia, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchusha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu." Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nyavu zao zikaanza kufanya nini? Kukatika. Tupelekane polepole na kila mtu ajibu swali nikimuuliza. Mama Peter, ukilala nitakuuliza maswali zenye niko nazo zote. Kwa hivyo usilale, ukilala nakuuliza swali. Mwenye analala namuuliza swali. Mwenye amenyamaza namuuliza swali. Charity, amuka nikuulize swali. Charity. Nakuuliza swali, niangalie hapa. Toa mikono kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nataka usikize hii story. Neno la Mungu linasema kwamba akina Petro that time walikuwa hawajakuwa wanafunzi. Sawa? Walikuwa hawajakuwa nini? Wanafunzi. Sawa sawa? Neno la Mungu linasema ya kwamba walikuja asubuhi, wakaingia baharini, wakashinda baharini, hawakupata samaki hata moja. Wakalala baharini, hawakupata samaki hata moja. Na neno la Mungu linaelezea kwamba Petro, akina Simon Petro, hiyo ndio ilikuwa biashara yao. Walikuwa wanakula samaki, walikuwa wanauza samaki, hawakuwa na kazi ingine, ni ya kuvua samaki, wanakula na zingine wanauza, wanapata pesa. Hawakuwa na biashara ingine yeyote, ni hiyo tu peke yake, na imekwama. Bwana Yesu asifiwe. So, neno la Mungu linasema ya kwamba walikuja asubuhi, wakashinda, wakalala, wasipate kitu. Kesho yake mchana, Yesu akakuja. Akaambia Petro nini? Maandiko imesema akamwambia, akapanda kwa chombo kimoja ambacho ni ya Simoni Petro, akapanda juu. Akamwambia aitoe kwa baharini, aisongeze kando. Akapanda kwa kile chombo. Akaanza kuwafunza neno la Mungu akiwa kwa kile chombo. Na wao wakasikiza neno, wakaelewa kwamba hawajapata samaki kwa sababu wanatumainia akili zao. Bwana Yesu asifiwe. Wanatumainia mapenzi yao. Wao ndio wanajua kuvua samaki, wao ndio wanajua kuvua samaki, lakini wanasahau kwamba samaki iko baharini. Sawa sawa? Bahari ni ya nani? Bahari ni ya Simon? Bahari ilikuwa ya nani? Samaki ni ya nani? Samaki iliumbwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Bahari ni ya nani? Iko wapi? Samaki iko wapi? Iko baharini ndani, si ndio? Samaki iko baharini ndani. Mtu na samaki, nani aliumbwa mfano wa Mungu? Nani aliumbwa mfano wa Mungu? Mwanadamu na samaki, nani aliumbwa mfano wa Mungu? Mwanadamu na samaki, nani aliumbwa mfano wa Mungu? Si ni mwanadamu? Si ni mwanadamu? Si ndio? Na akaumbwa akiwa na akili zake, sababu neno la Mungu linasema kwamba katika kitabu ya Mhubiri maandiko inasema kwamba nalikuumba kwa mfano wangu na nikakupa kila kitu nilicho nacho, lakini nilikunyima nini? Eh? Lakini nikakunyima ya kujua kesho. Nikakunyima akili ya kujua nini? Mambo ya na kama Nyimwa akili ya kujua kesho, hivyo ndivyo uliitumia vibaya, ukaanza kutumia mapenzi yako ili ujue ya kesho, ile hali haiwezekani pasipo Mungu. Na ndio maana tunatembea, tunakosa, tunarudi kama tumechoka. Na unasikia maandiko inasema kitabu ya Zaburi 127 nasema ya kwamba nalimpa aliye wangu akiwa kitandani amelala. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Walio wake ni akina nani? Wale wanatumainia Mungu. Kwa kila jambo wanatumainia Mungu. Kwa kila wakitembea wanatumainia Mungu. Kwa mahali pote waendapo wanatumainia Mungu. Kwa ndoa zao wanatumainia Mungu. Si nguvu zao, si akili zao, si kiburi chao, si kuongea kwao. No, wanatumainia nani? Mungu. Lakini ukipata mwingine ameulizwa swali ameruka, amewekelewa kofi. Hiyo ni mapenzi ya mwana, hiyo ni mapenzi ya mwanadamu. Lakini mapenzi ya Mungu ni kunyenyekea ili uweze kuendelea, ili uweze kukaa sawa, ili uweze kuishi vizuri katika hiyo ndoa. Wengine wanaharibu kazi, wengine wamepata kazi, wanaharibu kazi kwa sababu ya kutumainia mapenzi yao na akili zao. Wengine wameharibu mali yao, wameharibu mali yao. Neno la Mungu lasema ya kwamba palikuwa na mwanamke alikuwa amegonjeka kwa muda wa miaka 12, lakini neno la Mungu lasema ya kwamba huyu mgonjwa alitumia akili yake vibaya, na ndio maana alikuwa haponi. Sijui kama mnanielewa vizuri. Na ndio maana alikuwa haponi kwa sababu alitumia akili yake vibaya. Namna gani? Alitumia akili yake vibaya aje? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Soma kitabu ya James ambapo tunaenda kukisoma saa hii. Inasema ya kwamba kwa kila jambo uifanyalo weka Mungu ndani na itafanikiwa. Lakini usipoweka Mungu, unatumia akili zako na akili za mwanadamu hazitoshi. Tunaelewana vizuri? Yule mama alienda kwa waganga, akaanza kutolea waganga nini? Bwana asifiwe. Nataka tukue pamoja. Yule mama alianza kufanya nini? Kupelekea mganga mali. Anachukua ng'ombe anapelekea, anachukua mbuzi anapelekea, anauza shamba anapelekea. Lakini zile mali ziliisha, zile mali ziliisha, si ziliisha, akakosa ya kumpelekea. Ile mali iliisha na akakosa ya kupelekea mganga na hakupona. Neno la Mungu linasema kwamba hakupona, ugonjwa ilikaa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ule alimtumainia Yesu alipona. Wakati ule alimtumainia Yesu alipona. Hiyo si maandiko mgeni, kila mtu anajua. Wakati ule alimtumainia Yesu alipona. Alienda, alifanya nini ndiye apone? Alishika vazi la Yesu. Alipolishika vazi la Yesu, kwa sababu maandiko yanasema kwamba alikuwa anatokwa na damu, alikuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu. So alipogusa vazi la Yesu akakuwa sawa na akapona na akaendelea vizuri na akaishi vizuri. Alipomtumainia Mungu na kujua Mungu ndiye ako na uwezo, Mungu ndiye anaponya, Mungu ndiye anapeana, Mungu ndiye anainua, Mungu ndiye anabariki. Ukishajua hiyo, Mungu ndiye anakufanya uishi, Mungu ndiye anakufanya uongee, Mungu ndiye anakufanya upumue, Mungu ndiye anakufanya ukule. Ukishajua hiyo, toka kwa mawazo yako, ungana na Mungu, ubarikiwe. Na hatubarikiwi kwa sababu tunatumaini akili zetu. Mungu amesema usifanye kazi Jumapili. Wewe unaitiwa kakibarua ya 300 unakimbia na mbele yako uko na shinda ya milioni 1. Mungu anasema hiyo milioni sikupei, wewe upate hiyo 300 ukule ishe.
Tunacheza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Unapata kibarua ya 200, 200 inakukosanisha na Mungu, 500 inakukosanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni akili yako unatumia, hiyo ni mawazo yako unatumia, hiyo ni mapenzi yako unatumia, hiyo si mapenzi ya Mungu. Na ndio maana nilisema ya kwamba mapenzi ya mwanadamu na mapenzi ya Mungu ziko na tofauti kubwa na haiwezi elewanwa. Mapenzi yako na ya Mungu hayawezi. Labda ukifuata mapenzi yake ndio munaelewanwa, kwa sababu Mungu hawezi fuata mapenzi ya mwanadamu na unataka afuate. Kweli ama uongo? Tunataka mtu afuate, Mungu afuate mapenzi yako, eh? Unanyamaza na ni ukweli. Wacha tufanye for example na Mama Ndegera. Unajua nafanyanga for example examples na Mama Ndegera kwa sababu amekomaa. Amekomaa kineno na hata ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe. For example, Baba Ndegera akuje akuwekelee kofi, mbie ng'ombe we toka hapa, pa kuwekelee na kuzindikishe na teke. Ni nini utafikiria? Tuambie ukweli, si eti ni real, eh? Tunafanya example, utafikiria nini, eh? Na kwa sababu huna nguvu au muwezi tu ni mwanaume hautaweza, hautamuweza. Kwa sababu ukimtusi atakuwekelea tena, hautamtusi. Ni nini utafanya, eh? Tuambie. Kuna mama fulani alisema, aliwekelewa akawekelewa, akamwambia kinaomba Mungu hiyo mkono ivunjike, hiyo mkono ikatike na ianguke, kwa sababu hiyo ndio mawazo. Mzee mmoja naye akawekelea bibi yake kofi pa, na alikuwa anataka, alikuwa amepanga. Bwana Yesu asifiwe. Alipomwekelea kofi akashika mkono, akaenda akaketi, akaanza kulia. Aiya. Akamwambia ivutike, ikuume kabisa, ikuume. Alikuwa anataka kujua bibi yake anaweza akamwazia nini akimkasirisha. Ambie ikuume, ikuume kabisa, nichemshie maji. Nichemshie maji, chemshie maji, nioshe na maji ndio iache kuuma. Mapita acha kulala, mwagie maji. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia nichemshie, akamwambia sikuchemshi. Si umenipiga? Mungu amenilipishia. Mungu amenilipishia. Unaweka Mungu kwa vitu za ujinga. Mungu amenilipishia. Mzee anainua anasema, Mungu wangu nakufa, nichemshie maji yake unikande hii mkono. Mwambie hakuna, utakufa hata na kwa chapo. Kamrushanisha huko. Katoka nje akamuita akamwambia kuja. Mwambie mkono haina shida yote. Nilikuwa nataka kukuelewa na nimesha kujua. So tuendelee na maisha. As long as nimekujua. Mnajua ukijua mtu sasa mtaendelea. Sasa tuendelee na maisha as long as nimefanya nini? Nimejua chenye unaweza fanya. Hiyo inamaanisha kwamba huyu mtu ni mbaya kwako, ingawa anajionyesha ni mzuri, ni mbaya. Ukimwokolani kidogo, hata sumu naweza akakupea. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unaishi na mtu, elewa unaishi na nani. Na ndio maana unaonanga wengine wamenyamaza, wametulia, hata kwa ndoa zao hawana shida, kwa sababu ashaelewa niko na nini hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza achana ama hatuwezi? Huyo ni ananipikianga, anaweza nipea sumu ama hawezi nipea? Bwana Yesu asifiwe. So unanyamaza na unatulia ukijua venye nimewafunza hako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. So huyu mama Alifanya mapenzi yake, si ndio? Alifanya na mapenzi yake ilitoa mpaka kilicho ndani ya moyo wake, kile anawaza, kile anafikiria, kile kinaweza fanyika. So kumaanisha kwamba kama alikuwa na nguvu kuliko huyu mzee angeua. Yeye si kofi moja angemuua, si ndio? Hakuwa na nguvu, kwa sababu kama hakuwa na nguvu angeomba mkono ivunjike. Bwana Yesu asifiwe. Mzee aliinua mkono akamwambia, ndio, wacha ikuume ivunjike. Mzee akamwambia, ikikuja na maji, ukuja na maji unikate. Akamwambia hiyo hiyo inakuwa. Sasa nikikufa utakaa na nitaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Baadaye mzee akamwambia mkono iko sawa, pole. Hata hiyo nimefanya si ati umenikosea, nilikuwa nimepanga kuja. Kampembeleza wakaendelea. Lakini si alijua ako na nani? Si alijua ni nini ako nayo kwa nyumba? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Alijua huyu mtu hana Mungu. Huyu mtu ni ubinadamu tupu imejaa ndani yake. Na hata Mungu hivyo ndivyo anatujaribingi. Mungu jaribu watu. Maandiko inasema hivyo. Eh? Maandiko inasema Mungu unjaribu watu wake ili ajue kwamba ni watu wa aina gani ako na wao. Anakujua, anajua ni nini ako nayo. Anajua chenye unaweza fanya. Anajua venye unaweza muongelesha. Kuna watu wanaongeleshanga Mungu wakati wako na shida. Shida ikiisha wanamuweka kando. Na watu wanaendanga makanisa. Unaona mtu anakuja kanisani mapema. Kuja anapiga magoti anaanza kulia. Pastor anasema mtu ameokoka wapi? Ni shida. Amekuja kwa sababu shida imemkimbiza. Kwa sababu ako na shida hiyo siku. Niliwaambia nitaongea ukweli. Mwenye anataka kunichukia nichukie, Mungu anipende. Wewe una mbinguni ya kunipea? Mungu ako na mbinguni. Na ndio maana nakuambia ukweli, tuende mbinguni wote. Tuende kwa Mungu tupendwe na Mungu wote. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Na msiwe niletea hata sadaka ama fungu la kumi ndio nikufavor. Utajua ujui kwanza. Jaribu. Siwezi kukufavor, nitasema ukweli. Lakini nitakula, niletea nitakula. Lakini nitasema ukweli. Na nitakufunza ukweli. Na hakuna siku nitakupoteza, na hakuna siku yenye sitasema ukweli. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mama akaambia mzee, mkono ivunjike. Mkono hiyo kwanza ikuume ivunjike. Akamwambia akinichemshie maji. Akamwambia hakuna, sikuchemshi, umenipiga. Mungu ndiye ananipigania. Kwa sababu hajui kwamba hapo hakuna Mungu. Hapo ni binadamu tupu. Mungu anatoka wapi hapo? Mungu ako wapi hapo? Mungu anaweza onekana mahali kama hapo? Na anamwambia ni Mungu ndiye ananipigania. Ikuume kabisa hiyo mkono hata ivunjike, hata uende ukatwe. Ukatwe hiyo mkono. Lakini yeye hajiulizi, huyu mzee anafanya kazi, ndio provider. Kila kitu hapa ni yeye. Nguo ni yeye, chakula ni yeye. Yeye hajiulizi ni hiyo mkono ikikatwa tutaenda wapi? Na anamwambia ni Mungu ndiye ananipigania. Huyo ni Mungu anakupigania uishi masikini. Mkono ikuume iende ikatwe, alafu sasa huyu ashindwe kwenda kazi ukufe na njaa. Hapo ni Mungu huyo. Sometimes tunaweka Mungu kwa nafasi yenye hawezi ingia. Takwambia mimi nimeokoka. Usikuje kwangu, usiniambie hivi. Mimi sijui nini. Ukimjaribu kidogo, umeanguka. Kwa sababu hata hiyo kusema nimeokoka, anatumia mawazo yake, mbali si mawazo ya mwana, ya Mungu. Kwa sababu mawazo ya Mungu haijasema uende ukiringa, uende ukijiinua, Mwokovu ni nani? Mwokovu ni nani? Tuonyeshe yule ameokoka kabisa. Sababu neno la Mungu linasema kwamba hakuna mwanadamu mwokovu, hakuna mwanadamu msafi. Na unatulingia venye umeokoka. Na neno la Mungu linasema hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Na sitaki kuwapotezea wakati muende kama chakula. Chakula iko hapa mingi. Hata haiishi, haitaisha I think. Bwana Yesu asifiwe. So, mapenzi ya mwanadamu na mapenzi ya Mungu hayaambatani kamwe. Matthew 19 verse 27. Matthew 19 verse 27. 19 verse 27 nasema hivi. Ndipo Petro akamjibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au ndugu wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara mia na kurithi uzima wa milele. Maandiko yamesema mwenye atafuta mapenzi ya Mungu atafanya? Ha?
Atalipwa mara 100.
Wewe, si tumesoma niko na wewe.
Atalipwa mara 100 na mwisho arithi uzima.
Yesu aliambia Petro nini? Mwenye aliacha vitu zake zote akamfuata, atapokea nini?
Uzima wa milele.
Atapokea nini?
Uzima wa milele.
Yesu ako wapi tumfuate? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Yesu alimaanisha wamfuate yeye? Eh? Yesu alimaanisha wamfuate yeye?
Atende mapenzi yake.
Eh?
Atende mapenzi yake.
Sasa ako wapi sasa tumfuate? Bwana Yesu asifiwe. Ako wapi tumfuate sasa? Sikizeni niwaambie. Nisikizeni vizuri, kila mtu niangalie hapa. Kufuata jambo, kufuata mtu, hata kunifuata mimi si shida. Sawa? Hata kufuata Mungu si shida. Mungu akipitia hapa saa hii, wote tutatoka nyuma yake tukimfuata, si ndio? Eh? Si ndio? Kufuata mtu si shida. Kufuata watamfuata, tutamfuata, tutamfuata. Kumfuata si shida. Mimi ni mchungaji wako, si ndio? Unayenifuata, si ndio? Nikikwambia nifuate tuende kanisani, unanifuata tunaenda kanisani, si ndio? So, namaanisha hivi, kufuata mtu hata Mungu hata Yesu si shinda kumfuata, lakini shinda ni kufanya mapenzi yake. Pigie makofi sababu umeshajua hiyo. Kufuata mtu si shinda, lakini kufuata Mungu si shinda, kufuata Yesu si shinda, lakini shinda ni kufanya mapenzi yake. Kufuata mtu nyuma hivi, mtembee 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 mtembee, si shida, lakini shinda ni kufanya kile anaenda akifanya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ukifuata Yesu anaenda akikutana na mtu anainama, anamheshimu, anamsalimia kwa heshima. Na unamwambia, "Hey, ni aje bro?" Sasa unamgonga na mabega. "Hey, ni aje bro?" Unamwekelea mabega. Bwana Yesu asifiwe. Na unafuata nani? Kwa hivyo kumfuata si shida, shida ni kufanya mapenzi vile anataka.
Yake.
Shida ni kufanya vile anataka.
Alimaanisha wafuate yale anafanya, yale wanaona akifanya. Na ndio maana walimuuliza, Baba ako wapi? Tumuone. Akawaambia kama muliniona, muliona Baba, na kama kuna kazi muliona nikifanya, muliona Baba akifanya, kwa sababu ni Baba alifanya akiwa ndani, akiwa ndani.
Yangu.
Kwa nini Yesu alikuwa anapendwa na Mungu? Mungu alisema nini katika kitabu ya Yohana? Mungu alisema huyo ni mwana, huyo ni mwanangu, yule ninayependa, na mimi ninapendeshwa Na yeye, ninampenda kwa sababu ninapendezwa.
Na yeye. Na yeye.
Yesu alikuwa amependeza Mungu bure hivi tu, amuone tu aanze kumpendeza tu? Sikiza, mwanadamu akiona mwanadamu mwenzake anampendeza, waliama uongo? Utakuja useme Mama Ndigira amependeza, Mama Ndigira ni mzuri, ni mrembo, amevaa vizuri, amependeza, nimempenda, si ndio? Si ndio? Mimi nimeangalia nini? Mwili, mavazi na sura. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ndiyo mapenzi ya mwanadamu, na mapenzi ya Mungu anaangalia wapi? Mungu anaangalia wapi? Angalii urembo. Mungu angalii usafi. Mungu anaangalia usafi wa roho. Haangalii usafi wa manguo, haangalii usafi wa mwili, haangalii vile uko mrembo. Mungu anaangalia urembo wa roho, anaangalia roho yako. Na ndio maana mapenzi yako na mapenzi ya Mungu haiwezi pelekana, yako mbali. Mapenzi ya mwanadamu na mapenzi ya Mungu iko mbali, kama mbingu na nchi. Hiyo urefu huko mbingu na huko duniani, hivyo ndivyo mapenzi ya mwanadamu na mapenzi ya Mungu zimeachana. Neno la Mungu nasema ya kwamba katika kitabu ya Mhubiri, maandiko nasema ya kwamba mapenzi ya mwanadamu ni ubatili tupu. Ukweli ama uongo? Inasema hivyo? Ha? Mhubiri anasema nini? Mapenzi ya mwanadamu na kazi zake ni ubatili tupu. Ubatili ni nini? Ubatili ni nini? Eh? Ubatili ni jambo yenye haiwezi kukusaidia, ya hasara, si ndio? Ni jambo yenye haiwezi kukusaidia kwa ufupi, si ndio? Ubatili, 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 jina jambo ubatili imebeba mambo mengi, mara kuasi Mungu, hasara, haiwezi ikakusaidia. Ndio maana inasema mapenzi ya mwanadamu na mambo yake mwanadamu na mawazo yake na mafikio zake ni ubatili tupu. Inamaanisha nini? Mwanadamu hawezi waza mambo mazuri wakati wote, haiwezekani, haiwezekani. Unaweza waza mambo mazuri kila siku miaka yako yote mpaka mbingu ishe, mpaka nini, tutoke duniani. Unawezekana? Utaenda mbinguni? Eh? Hauwezi, hauwezi tenda mema. So mapenzi yako inakupeleka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Lakini uzuri tuliambiwa wale watakaofuata mapenzi ya Yesu wataenda. Hivyo ndivyo maandiko imesema. Maandiko imesema watakaonifuata na kuacha mali yao na kunifuata mimi watarithi ufalme wa mbinguni na watalipwa mara 100 katika ulimwengu mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tumesema kufuata Yesu hautamuona umfuate, ni kufuata eh? Sura. Njia za Yesu ni gani? Mapenzi ya Yesu.
Mapenzi ambapo iko katika Biblia.
Ya Yesu.
Yesu anasema tupendane, wa uko na chuki. Yesu amesema tusaidiane, wa uko na chakula, mwenzako ako na njaa. Aona unasema wacha teseke, wacha hata nimuonyeshe ninakula. Hata unatoka na kinyama hapo nikikula. Mama Ndegira, hii nyama ya kuku nilipika mingi. Na unaelewa kabisa ako na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa ako na njaa. Na mama mwingine alikuwa anapika kuku. Akipika kuku anaanza na watoto wako hapa, hata wako mbali. Na si mkuje mkule hii kuku itoke kwa nyumba. Ndio watu wasikia amepika kuku. Na si mkuje mkule. Mkule hii kuku. Kwani mmetosheka? Haki mimi hao watoto wangu wananichangazanga. Mimi napika hata kuku hawataki kukula. Sasa nitawafanyia nini? Nitawapeleka hospitali gani? Hebu kuje. Na watoto wako na njaa ile hujaiona, anataka majirani wasikie kuna kuku kwa hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mama na sisi tuwekee tu kule. Na si ndio hizi mkuje. Sasa keti na mkike. Keti na mnyamaze, keti pale unyamaze. Ah, naweka. Wewe nikuwekee kiasi gani hiyo utamaliza? Mniongeze kiti nyamaza. Mimi nimeniwekea kadogo. Nyamaza. Anachukua mwiko anaanza kutandika watoto wanyamaze. Kwa sababu anajua yenye amerusha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mapenzi ya mwanadamu. Hiyo si mapenzi ya Mungu. Hiyo si huyo si mtu wa kufuata Yesu. Huyo ni mtu wa Farao. Si wa Yesu. Unajua kuna mafarao kwa hii dunia? Ha? Unajua kuna Manebukadnezaro. Unajua kuna Masauli na mafarao. Na tuko na wao. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Farao alikuwa mtu wa kuteka, si ndio? Kuteka watu na kuwafanyisha kazi ngumu. Si kuna watu wanateka wengine wanafanyisha kazi ngumu? Ha? Nebukadnezaro alikuwa anafanya hivyo, si wako? Sauli alikuwa anaua watu, si kuna wao? Alafu unataka kukataa aje? Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya mwanadamu hayawezi yakamsaidia. Na ndio maana kitabu cha Biblia inasema ni ubatili tupu. Kitabu ya Yakobo natumalizia hapo. Yakobo 4:13. Chakula kianze kutayarishwa. Ah, iko sawa. Usitoke hapo. Verse 13. Kitabu ya Yakobo 4 verse 13 inasema nini? Eh? Inasema haya basi nyinyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Walakini hamjui yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana nyinyi ni mvike uonekanao kwa kitambo, kisha utoweka. Badala ya kusema hivi, Bwana ukipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Maandiko imesema tunafaa kusema nini?
Bwana akipenda.
Unasikia maandiko inasema nini? Watu wanapanga tuendeni kwa biashara zetu. Tuendeni tukafanya biashara tutapata faida. Tuendeni tukafanya hii tutapata faida. Lakini maandiko inasema hapo chini, maandiko inasema badala ya sisi ya nyinyi kusema Mungu akipenda tutakuwa na biashara. Mungu akipenda tutapokea. Mungu akipenda tutabarikiwa. Wewe unasema lazima nibarikiwe. Kama unajibariki.
Lazima. Unaanza kuuliza pesa, kwani pesa mimi nitabarikiwa lini? Kwani Mungu aliniacha kabisa pasta? Lakini maandiko imesema nini? Kwa kila jambo unalotaka kulifanya, kwa kila jambo unalotaka kulitenda, weka Mungu hapo. Na kama mnawekanga Mungu hapo, hamwezi kuwa mnakosana na mabwana zenu. Mnakosana kwa sababu hamweki Mungu kwa hizo ndoa zenu. Mnafikiria sitasema ukweli? Mnafikiria sitasema ukweli? Mnakosana kwa sababu hamjaweka Mungu hapo. Ndio maana mnakosana kwa sababu hamjaweka Mungu hapo. Na ndio maana tunateseka kwa sababu hatujaweka Mungu hapo kwa maisha yetu. Ni sisi tu. Kitoa kibarua hata Jumapili unakimbia. Wewe hivyo tu, ni wewe tu, hakuna Mungu. Wewe ni wewe na akili zako, hakuna Mungu hapo. Na unasikia neno la Mungu nasema nini? Jambo chochote unataka kufanya, chochote unataka kupanga, weka Mungu ndani na itafaulu. Lakini hakuna mahali Mungu mnahusiana na Mungu hapo. Hata kutoka hakuna kuomba. Hakuna. Mimi nawajua. Mimi nawajua. Mtu anakumbukanga, anaamkanga akikumbuka nduka yenye anaendeanga maziwa na mkate. Nawaambia ukweli. Mama Peter, ni ukweli. Nasema ukweli. Mtu anaamkanga akifikiria. Hata kama una maziwa na mkate na una pesa, unaamkanga ukifikiria mahali unaenda kukopa ukule. Lakini huamkangi ukifikiria kuweka Mungu kwa hiyo breakfast yako. Hata ushukuru Mungu tu. Mwambie Baba ni asanti kwa sababu nimeiona asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Niko na swali na kama hamjanijibu hatumalizi. Mkinijibu tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni muujiza gani kubwa kwa mwanadamu? Ni manyumba?
Hapana.
Magari? Ni uhai. Ni uhai, si ndio? Ndio muujiza kubwa kwa mwanadamu, si ndio? Na mbona unalianga upawe pesa, lakini uliangi uishi? Nani amewahi lia aishi?
Kuishi tumezoea sasa, tunaona ni kawaida.
Uongo.
Kuishi tunaona ni kawaida kwa sababu tunaishi.
Eh?
Kuishi tunaona ni
Magini ukweli. Uishi hai
Niishi milele na milele daima.
Milele na milele daima. Lakini unajua maandiko imesema wenye wataishi milele na milele daima ni akina nani? Unajua hivyo? Hakuna mambo ya kuombea uhai. Hakuna mambo ya kuomba uishi. Usiomba kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba kuishi aje? Na hakuna vile utai, na uwezi. Haiwezekani. Ile jambo iko kama unataka kuishi, si kuomba uishi, ni kufanya jambo ile itakufanya uishi, kwa sababu neno la Mungu nasema ya kwamba kuna wale wataishi kufurahia mbinguni, si ndio? Si ndio? Hakuna mtu Mungu alisema ataishi duniani, alisema ataishi wapi? Lakini kuna jambo fulani unafaa kulitenda ndio uishi wapi? Ndio uishi, si ndio? Eh? Sababu hata kama utaomba Mungu uishi miaka 100 utaenda. Hata kama utakaa miaka 300 utaenda. Utakufa, si ndio? Sasa tunafaa kuomba kuishi. Tunafaa kuomba kuishi. Mr. Kinuthia. Tunafaa kuomba kuishi. Kinuthia sasa ni mzee. Uko na miaka ngapi? 61 years. Na unaona anafurahia Mungu. Alikuja hapa saa 2.
Leo umekuja saa 5. Saa 4 na.
Nimekuja na saa kwa sababu ya shida fulani, si kupenda.
Sawa, hiyo tutaomba itakuwa tena Jumapili, na Mungu akusamehe. Na Mungu akulinde. Bwana Yesu asifiwe. Kinuthia amekuja hapa saa 2, si ndio? Umesikia kuna miaka ngapi?
61.
Na nyinyi mnakujanga saa 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiombe kuishi, sababu kuna miaka yako ile Mungu amesema utaishi dunia na huwezi ibadilisha, si ndio? Lakini unaweza ibadilisha na kazi ya Mungu. Kuna mtu anafaa kukufa kesho na hata kufa. Ni kweli? Eh? Yes. Kwa sababu hutaki kujenga kanisa, na huyo mtu na yeye anafaa kufe kesho na hii kanisa haijajengwa. Mungu atamwambia wewe usikufe, jenga kanisa kwanza na nikupee miaka. Jenga kanisa na mwaka moja na nikupee miaka mingine 10. Hiyo ndio malipo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Yes, kwa sababu Mungu anaangalia kazi iliyo mbele yako yenye unaenda kumfanyia, anasema hapana, no, huyu hakufi. Si alisema Ezekiel asikufe? Kwa sababu aliona kazi yenye amefanya na yenye iko mbele yake. Akasema nini?
Asikufe.
Akasema nini?
Apone.
Amemwongezea miaka ngapi?
15.
15. Kwa sababu ya kazi iliyo mbele. Si alikuwa akufe? Si alitumana akasema atakufa? Alituma nani? Nabii nani?
Isaia.
Isaia akamwambia ndio umwambie atafanya nini? Atakufa. Akaenda akamwambia Ezekiel, Mungu amesema utakufa, hautapona hiyo ugonjwa yako. Akamwambia mimi. Akamwambia Mungu amesema utakufa. Wewe ukiambiwa utakufa saa hii, unaanza "Pastor, mimi nimeambiwa nitakufa, sasa nakufa niachie watoto nani? Sasa mzee wangu ataoa tena." Si ukikufa ataoa tu. Bwana Yesu asifiwe. Si ndivyo? Unaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Ezekiel hakulia. Alijipa moyo. Kamwambia amesema nitakufa, eh. Kamwambia okay sawa. Ezekiel akaenda kando ya nyumba, nyuma ya nyumba yake kwa ukuta, kapiga magoti akamwambia Mungu. Unajua Mungu si eti Mungu ako mbali. Mungu ndiye ako mbinguni, lakini spirit yake tuko nayo, na kama tuko na spirit ya Mungu tuko na Mungu mwenyewe, kwa sababu spirit ya Mungu ni spirit ya Mungu ni Kwa hivyo tuko na, kwa hivyo unapoomba Mungu ako pamoja.
Mungu.
Ezekiel akaenda nyuma ya nyumba akamwambia Mungu, eti umesema ninakufa? Akamwambia eh. Mwambia Mungu, kwani wewe hauoni kazi zenye nimepanga kukufanyia? Huoni kanisa yenye nataka kukujengea Yerusalemu kubwa? Sasa hii naenda Lebanon forest kukata miti nikujengee hekalu kubwa, na unataka kuniua kama sijajenga? Kwani hata wewe ni mtu? Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe Mungu mtu aku nini mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Akwambie sasa wewe unataka kuniua, nilikuwa nataka kukufanyia hii na hii, uangalie uone ni mzuri, utamuua? Wote hata wewe utamuua? Eh? Mtu ukikuja na panga, uinue panga umwambie na kukata kichwa, akwambie kichwa ya nini? Niko na milioni 10 hapa, wewe shika uende. Utamuua? Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel akaambia Mungu niue kwa nini? Angalia kazi zenye zile nimefanya. Angalia zile nimepanga na unajua niko sure 100% nitazifanya. Na si uniokoe nifanye. Kwa sababu maandiko hii kusema kile Ezekiel alisema, iliandika tu alimkumbusha kazi zenye alifanya na zile anaenda kufanya, si ndio? Na ndizo nakuelezea, si ndio? Mungu akatuma Isaia tena akamwambia ndio mwambie mtu akufi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwambie akufi. Lakini kuna mtihani. Mwambie nimesema hata kufa, lakini achague, asimame hivi, angalie kivuli cha, aseme anataka kirudishwe nyuma ama kisogezwe mbele.
Miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe ungesema nini? Kifanyiwe aje? Ezekiel alisema kivuli yake ifanywe aje? Isongezwe nyuma ama mbele?
Nyuma.
Eh? Alisema kivuli changu kichongezwe nyuma. Akafikiria akajua, okay, kivuli changu ikichongezwa nyuma, hiyo ni kumaanisha nitarudi miaka ya kitambo ile nishapita. Lakini ikisongezwa mbele kumaanisha inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Akasema miaka yangu irudi, kivuli changu kirudi nyuma. Akaambiwa kimerudi nyuma miaka 15. Shika simu upatie ndani. Ama ni si yako.